Mwanamke mpambanaji, mwanamke hodari, mwanamke anapenda kazi, mwanamke ni jasiri. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman.
Ushirika wa Mwanamke Mpambanaji Zanzibar ni ushirika ambao umeanzishwa tarehe 12 mwezi wa pili 2023 ukiwa na jumla ya wanachama wapatao 30. Kama tunavyojua, hakuna mafanikio ya mwanamke bila nyuma kuwepo na mwanamme. Hivyo katika ushirika huu kuna jumla ya wanaume wapatao 5 na wanawake 25. Ushirika huu unapatikana katika chuo cha mafunzo Vocational Training Center Zanzibar, chuo ambacho kiko chini ya usimamizi wa chuo cha mafunzo Zanzibar. Ushirika huu wa Mwanamke Mpambanaji Zanzibar ulianzishwa kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi ambao wanaomaliza masomo yao katika chuo cha mafunzo Vocational Training Center katika kada mbalimbali ikiwemo habari, ushoni, ujasiriamali, mapishi na kompyuta, ili kujikushana pamoja na kuweza kujiajiri wao wenyewe na kuondokana na changamoto ya ukosefu wa ajira nchini na kuepuka kuitupia lawama serikali yetu. Kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika ushirika huu wa Mwanamke Mpambanaji Zanzibar kama vile utengenezaji wa mikoba ya aina mbalimbali, utengenezaji wa sabuni za maji na za miche, aro, jiki, pilipili, majani ya chai, singo, mafuta ya dawa, uchoraji piko na hina, upambaji wa masteji, upigaji picha na video, kupamba maharusi na mahitaji mbalimbali ya saluni, pamoja na ushoni wa nguo mbalimbali na vitu vya utamaduni.
Naitwa Halima Tamim Thuweni, ni naibu katibu katika ushirika wa Mwanamke Mpambanaji Zanzibar. Najivunia kuwepo katika ushirika huu nikiwa kama kiongozi, na nashukuru tokea nimeingia kwenye ushirika huu nimejifunza mambo mengi tu ambayo nilikuwa awali siyajui. Kwa vile fani yangu ni kazi ya kushona, basi nimepata kwanza la mwanzo kabisa kuongeza ujuzi kwenye fani ya kushona mikoba. Pia nashukuru nimejifunza mambo mengine yanahusiana na mambo ya ushoni kama kutengeneza batiki, kutengeneza vikoi, mapishi mbalimbali, kutengeneza mambo ya sabuni, jiki, aro na vitu kama hivyo. Najivunia kuwepo katika ushirika huu kwa sababu tayari kwa sasa nashukuru nimefaidika na mambo mengi na nimeongeza kipato changu kupitia kwenye kazi hizi nilizojiunga nazo kwa sasa. Na pia nawashauri wenzangu wajiunge kwenye ushirika wa aina kama huu. Hata kama si kwetu kwa Mwanamke Mpambanaji, tayari mitaani kuna ushirika mwingi wa aina mbalimbali na tunaweza kufaidika, kujikwamua na maisha. Kwa sasa wanawake tunaongozwa na mama yetu Mama Samia, basi na sisi tujifunze kupitia kwake. Na kujifunza kwenyewe sio lazima mtu awe kasoma, labda akaenda kujiingiza kwenye taasisi nyingine kwenda kuomba kazi labda, ama kwenda kujiunga na kampuni au hata kuajiriwa na serikali. Unaweza ukajiunga tu kwenye ushirika kama huu wetu, au labda wanawake tunaweza tukaamua tukatafuta vikundi, tukasajiliwa na kujiwezesha kujikwamua na harakati zetu za maisha.
Pia tunatoa mafunzo mbalimbali ya mambo ya ujasiriamali, na kila ifikapo siku ya mwanamke duniani tarehe 8 Machi tunatumia kwa kutoa misaada na kufanya usafi kwa watu wenye mahitaji maalumu. Na hivi sasa tukaungane na shuhuda wetu Jamila Ubwa Simai, mmoja ya wanawake aliyefanikiwa kupitia ushirika huu wa Mwanamke Mpambanaji Zanzibar mpaka kuchukua uamuzi wa kujiajiri yeye mwenyewe kwa kuanzisha TV mtandaoni.
Kiukweli tangu niweze kujiunga na ushirika wa Mwanamke Mpambanaji, ushirika ambao unajihusisha na mambo ya ujasiriamali, nimeweza kufaidika na mambo mengi sana. Kwa mfano, nimeweza kupata kujiamini mwenyewe kama mwanamke. Pili, nimeweza kupata nafasi ya kujiajiri. Wanasema ya kwamba mwanamke hawezi bila ya kuwezeshwa, lakini sio kweli. Mimi binafsi nimeweza kujiajiri bila ya kuajiriwa. Baada ya kujiunga na Mwanamke Mpambanaji, nimeweza kupata Nafasi ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kama kuweza kutengeneza batiki, sabuni na mambo mengine mbalimbali, haswa tukija katika sekta ya kwangu mimi ambayo naweza kujishughulisha nayo, kuweza kurecord mambo ya mipira. Mimi ni sport lady wa J Sports Online TV. Naweza kurekodi mipira, natangaza mpira na edit na mambo mengine tofauti tofauti. Najivunia kuwa mwanamke.
Nadhani umeifahamu historia fupi ya mwanamke mpambanaji Zanzibar. Mwanamke mpambanaji, heshima, heshima kwa mwanamke.